Vijana oye! Asanteni. Mimi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Makamu wa Rais Mama Margaret Kenyatta, viongozi wote ambao wamefika hapa na wananchi kwa jumla, hamjambo? Hamjambo tena. Tumekuja Mombasa kwa sherehe ya mashujaa. Juzi tulikuwa hapa Likoni wakati tulikuwa tumepoteza watu mbili hapa kwenye feri, kukawa na huzuni mingi zaidi wakati hii ambao walikuwa wanatafuta mauti ya wale wenzetu ambao walikuwa wamezama hapa Likoni. Tunasema pole kwa wale ambao walifiwa. Hii ajali ilileta huzuni mingi sana kwa taifa la Kenya. Na wakati nilipofika hapa nikakuta kama juhudi inaendelea, na nikasema ile kazi ilikuwa inaendelea pale ya kufanya dredging isimamishwe ili hii kazi imalizike. Wengine wanasema Raila anaongea kama nani? Raila aliongea kama Mkenya. Si aliongea kama Mkenya? Bahati mzuri yale yakafanyika na tukapata mauti. Sasa Mheshimiwa Rais, pale tuko hapa, tuko Mvita, na hapa ndio mwanzo wa Kenya. Wakenya walipigania ili waweze kupata uhuru, na tukiwa hapa kuna mama mmoja wa pwani mpaka tukumbuke. Hiyo mama alikuwa anaitwa Mekatilili wa Menza. Aliunganisha Wagiriama ili waweze kupigana na utawala ya kidhalimu ya Mwingereza. Akashikwa, akapelekwa gerezani huko Kisii. Akatoroka Kisii, akatoka kule na akatembea na mguu mpaka hapa pwani tena, na kazidi kupigania uhuru. Tunatoa heko sasa hapa kwa Mama Mekatilili wa Menza kiwa hapa. Kuna wapwani wengine vile vile ambao walishiriki katika harakati ya ukombozi wa nchi yetu. Nataka mjue kwamba hapa Mwambao kulikuwa na watu walikuwa wanapinga. Walikuwa wanasema ati Mwambao iende chini ya utawala ya Sultan kule Zanzibar. Lakini watu kama Ronald Ngala walisema hapana, Kenya ni moja. Hakuna hata nchi moja ya Kenya itaenda mahali popote. Wakasema kutoka Vanga mpaka Mandera, kutoka Kiunga mpaka Torit, hiyo yote ni Jamhuri ya Kenya. Na wakapigania mpaka uhuru ukapatikana katika taifa letu. Tunawakumbuka wale wote washujaa ambao walisimama imara. Sasa Rais, ukiwa hapa siku ya leo, najua kuna ugumu sana kiuchumi hapa. Tunajua na tunasema wakati umewadia ya kufanya restructuring and expansion ya uchumi ili wale ambao wameathirika kwa mabadiliko ambayo yamekuja hapa waweze kupata afueni. Hiyo tunataka ifanyike. Mwisho Rais, tuko hapa inaitwa Mvita. Mvita ni hii kisiwa ya Mombasa.
Wakiwa hapo hii wanaongea lahaja Kiswahili inaitwa Kimvita. Ukienda Lamu wanaongea Kiamu. Ukienda Zanzibar wanaongea Kiunguja. Ukienda Tanga wanaongea Kitangati. Ukienda Kongo wanaongea Kingwana. Haya yote ni malahaja ya Kiswahili. Kuna hadithi ya Kiswahili ambayo inasema ati Kiswahili ilizaliwa katika kisiwa ya Pate kule Lamu, ikalelewa huko Unguja, ikabalehe Tanzania bara, ikashika ugonjwa Kenya bara, ikakufia huko Uganda, ikazikwa Rwanda, maombolezi ni Congo DRC. Haya yote inaonyesha ya kwamba eneo hii ya Afrika Mashariki tuko na kitu kimoja ambayo inaunga sisi pamoja. Tunataka Mheshimiwa Rais tuanze ile juhudi ambayo ilianzishwa na waanzilishi wa taifa letu ya kuunganisha nchi hizi zote, Kenya, Uganda, Tanganyika, Rwanda, Burundi, South Sudan mpaka Congo, tuwe kama shirikisho, East African Federation. Lakini kabla tujaenda pale, tuboreshe utawala katika taifa letu. Hiyo ndio maana ya handshake. Handshake ni kurudisha Kenya kwenye gurudumu ili tuweze kuunganisha Wakenya wote bila ubaguzi. Tuache ukabila, tuache ufisadi, tuache utengamano, ili Wakenya waungane kama mandugu. Tuimarishe Ukenya kama wale wanafanya kule Tanzania. Sawa? Hiyo tunataka, na kwa sababu hiyo BBI inakuja. Building Bridges inakuja. Wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Asanteni sana. Makamu wa Rais, karibu.